Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Naona maswali ni mengi hivi sasa, nitaelekeza maswali yenu yote sasa kwa daktari. Na tuko na simu nyingine kabla sijauliza daktari maswali yako. Tuko naye Gideon akiwa Makueni. Gideon, hujambo?
Sijambo.
Asante sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi?
Sasa naulizia kwa wanawake wale wajawazito, ni vipi hiyo ugonjwa inaweza thibitishwa isipate mtoto akiwa bado kwa tumbo ya mama?
Naam. Una lingine? Haya, asante sana. Tegea, daktari yuko tayari kujibu swali lako. Tuanze na lile swali kutoka kwa Nakawanga akiwa Kitale. Aliuliza iwapo mtu akikohoa anaweza ambukiza na pia iwapo dawa za kienyeji zinafanya kazi.
Asante sana kwa swali zake. Kwanza kama vile nilivyosema, kama mtu ni mgonjwa huu ugonjwa wa Marburg, maji yoyote ambayo inatoka kwa mwili yake ina uwezekano ya kuwa na hizi virusi. Kwa hivyo kikohozi ambacho mtu ambaye ameathiriwa na ugonjwa anatoa kiko na hizi virusi. Kwa hivyo ukishika hiki kikohozi ama kikuangukie kwa mwili mahali ambako kuna jeraha ama kwa mucous membrane, kwa macho, mapua yako, kuna uwezekano, inawezekana ugonjwa ukaingia. Kama hicho huyo mgonjwa alikuwa na Marburg na hicho kikohozi inawezekana kiko na hizo virusi. Kuhusu mambo ya tiba ya kienyeji kwa kutibu ugonjwa, wanasayansi hawana uthibitisho wowote kwa sasa kama kuna dawa zozote za kienyeji ambazo zinaweza dhibiti ugonjwa, lakini maabara yetu ya KEMRI na nchi zingine nyingi ambako kama Uganda huku huu ugonjwa huwa unatokea, wanaendelea na utafiti kuona kama tunaweza pata madawa, lakini kwa sasa hakuna thibitisho yoyote kama kuna dawa zozote za kienyeji ama za the modern medicine zinaweza kudhibiti huu ugonjwa.
Kisha tukapokea simu kutoka kwa Samson. Alikuwa anauliza nyani lazima huo umekula nyama yake ndio uweze kuambukizwa, kwa sababu kuna jamii nyingi ambazo zinakula nyama ya nyani.
Kwanza, asante sana kwa hiyo swali. Kwanza, si nyani zote ambazo zina ugonjwa. Kuna zile nyani ambazo ziko kwa hiyo area, hiyo eneo ambao iko na huo ugonjwa, ndizo huwa ziko na maambukizi. Na zikiwa na huo ugonjwa, ukishika hiyo nyani ama ukichinja, unaweza patikana na huo ugonjwa. Kwa hivyo si nyani zote, tusiseme hata nyani ambayo iko Tsavo, nyani ambayo iko huko Mount Kenya iko na ugonjwa, hapana.
Lakini hao nyani wanapatikana Kenya?
Wako Kenya kwa ajili sasa katika hawa ni wale wanaitwa green monkeys.
Ni nyani wa aina gani?
Green monkeys ambao wanakaa kwa caves, wanatangamana na hawa mapopo na pia wanatoka nje kula matunda, na wawindaji huwa wanawapendelea kuwala sana. Kama vile tunajua pande za Western Uganda na Congo pia wanapendelea sana nyama ya gorilla, na hizi pia ndizo zinawaletea ugonjwa wa Ebola. Kwa hivyo kwa pande hii, hizi green monkeys na hawa popo wanaweza kutuletea ugonjwa wa Marburg, lakini si nyani wote. Sione kila nyani yote uone ufikiri ako na hiyo Marburg, si kweli.
Naam, na Gideon kutoka Makueni alikuwa ameuliza mwanamke iwapo ni mjamzito na amepata hivyo virusi mtoto atakingwa vipi? Na kuna mwingine pia ametutumia ujumbe akiuliza iwapo kuna chanjo.
Kwanza hakuna chanjo ya Marburg, na kuna uwezekano mtoto akiwa kwa tumbo ya mama, kama mama amepata ugonjwa apatikane, lakini bado utafiti hujaonyesha vizuri kama kuna ile tunaita transplacental transfer kwa hiyo ya hiyo virus kutoka kwa damu ya mama kuenda kwa damu ya mtoto. Kwa hivyo inawezekana, kuna uwezekano, na kwa sasa wanasayansi hawajatokea na njia mwafaka ambao tunaweza kuzuia huyo mtoto ambaye ako kwa tumbo ya mama kuzuiwa kupata huo ugonjwa wa Marburg kama hizo virusi zitapita ile tunaita placental barrier.
Mm-hmm. Kwa sababu JB akiwa Mombasa pia alikuwa anauliza swala ambalo linaoana na hilo, anauliza kitu ambacho umetutajia awali, iwapo mtu anayenyonyesha anaweza kumwambukiza mtoto wake.
Anaweza.
Anaweza kumwambukiza. Mwingine hapa anasema, anaitwa Mbithe, anauliza je, popo zikiwa zinaishi kwa nyumba yako unaweza ambukizwa huo ugonjwa?
Nataka pia tuwe tusipate na wasiwasi mwingi kwa ajili popo. Hawa popo ni wale wanakaa kwa zile mapango kwa eneo zile huu ugonjwa umepatikana.
Mm. Mm.
Tunajua kwa jamii zetu kuna popo wengi wanakaa kwa paa, kuna popo wengine wanakaa kwa miti, lakini hawa hawana huu ugonjwa.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo ni popo aina fulani ambao wanakaa kwa hizo caves kule mahali hiyo huu ugonjwa umetokea.
Naam. Na Anna akiwa Nairobi anasema tafadhali daktari, rudia dalili za ugonjwa huo.
Dalili zake utaanza na homa kali ya mwili, homa kali ile tunaita abrupt fever, alafu kuumwa na kichwa, kuumwa na kichwa, kuumwa na mwili, kujisikia mwili ni mlegevu, alafu ukisonga mbele unaanza kushindwa na kula chakula, kutapika, kuhara, na mwishowe una hii kuhara na kutapika unaweza kupata ile tunaita dehydration, ile kuishiwa na maji mwilini, unaanza kukaa kwa ile inaitwa ghost face.
Mm. Mm.
Na mwisho mwisho ndio utaanza kupata ile dalili ya kutoka na damu kwa various orifices.
Mm. Mm.
Lakini si kama vile tulisema mwanzoni, hizi dalili pia unaweza kuzipata na magonjwa mengine.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ni lazima uwe na ile tunaita uhusiano na eneo ile iko na ugonjwa, ama umetambakana na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa, ama mtu ambaye alikuwa amekuwa karibu ama ametengamana na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa, hata kama hatakuwa na ugonjwa, kuna uwezekano hapo.
Naam.
Lakini kama uko mbali na hiyo eneo na hujatangamana na mtu ambaye ametoka hiyo eneo, hujatangamana na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa, sasa hapo tufikirie magonjwa mengine kama malaria, typhoid, hepatitis na hizo.
Naam. Cosmas Kiptanui akiwa Nandi County anauliza daktari, huo ugonjwa una tiba? Umetueleza kwamba hakuna tiba kwa sasa.
Hakuna tiba kwa sasa.
Aha. Mwingine anauliza ni mikakati gani ambayo imewekwa ili kuhakikisha Wakenya wako salama. Ni Salim Maguta akiwa Kokwet.
Vile tumefanya kama serikali ya Kenya pamoja na serikali za kaunti zote nchini, tumewahamasisha wahudumu wa afya kuhusu ugonjwa na ile tunaita alert, tukawaelezea zile dalili ambazo wataangalia na tukawaelezea ni watu gani ambao watachukua ile tunaita history mzuri kutoka kwao, wakionyesha hizi dalili ndio tujue kwa ukaribu kama kweli hii inaweza kuwa ni ugonjwa. Na pia tumepeana hizi ile tunaita vidhibiti za kuzuia wafanyikazi wa afya wasiambukizwe kama wanawahudumia wagonjwa wanao suspect ama wako na hii ugonjwa, hii zile tunaita personal protective equipment. Na pia tumepeleka madawa na tumepeleka wahudumu kutoka kwa national level kusaidiana na wahudumu wetu katika kaunti za Trans Nzoia na West Pokot kuona vile tunaweza kuwaelimisha wafanyikazi wa afya ambao wale wako huko, na pia tufanye kazi pamoja na wafanyikazi wa afya ambao wako Uganda across the border, tufanye ile inaita frequent cross border meetings, ndio tuwe tunabadilishana mawazo, ndio tuone vile ugonjwa unaenea Uganda, tuone vile wanasafiri kutoka Kenya kwenda Uganda ama kutoka Uganda kuja Kenya, tuone vile tunaweza kuzuia huo ugonjwa kwa the shortest time, kama utaweza kuwa una uwezo wa kuingia, tuupate na tuudhibiti kabla hujaenea nchini.
Mm-hmm. Mm. Naam, na katika huko kuzuia kuna marufuku yoyote ambayo imewekwa kwa hivi sasa tunapozungumza?
Kwa hivi sasa hakuna marufuku yoyote tumeweka kama serikali.
Lakini kando na mipakani pia njia nyingine ambazo zinatumika kuingia nchini Kenya kutoka Uganda.
Asante. Njia zozote kama Kuna wale wanakuja na bus kupitia Malaba, Busia. Kuna wale wanakuja na ndege, kuna wale pia wanakuja wanaweza kuja na njia za reli. Kwa hivyo katika mipaka huwa tuko na zile screening forms ambazo wasafiri wanajaza, na kama wanatupea historia ya kutoka karibu na hiyo eneo, kama kwa hiyo eneo tuna maswali zaidi ya kuwauliza tuone kama wanaweza kuwa wameambukizwa.
Naam. Labda tujibu hili likiwa la mwisho kwa sababu muda umekwisha. Kutoka kwa Machuki akiwa Nakuru, anauliza nzi wanaweza sambaza huu ugonjwa, hivi virusi?
Wanasayansi hawajakuwa na uthibitisho wowote kama inzi wanaweza sambaza huu ugonjwa, lakini kuna uwezekano, kuna ile tunaita mechanical transmission. Kama wameland ama wametua kwa kinyesi ambacho ama mkojo ama kikohozi ama damu ya mtu ambaye amekuwa na ugonjwa, alafu waruke mara hiyo hiyo watue kwa mwili wa mtu mwingine ambao ni ako na afya mbele kwa macho, labda pengine inawezekana. Pia hawa tunaita cockroaches, labda pengine, lakini wanasayansi hawajathibitisha hiyo, lakini kuna uwezo.
Naam, shukran sana daktari kwa kutupatia ufafanuzi zaidi kuhusu ugonjwa huu wa Marburg. Gibbs Cleantos Amigo alikuwa anauliza unapatikana vipi? Yeye ni afisa wa matibabu anayesimamia uchunguzi wa magonjwa yanayoambukizwa katika Wizara ya Afya. Kwa hivyo anapatikana katika Wizara ya Afya. Sio?
Asante.
Shukran sana daktari kwa muda wako. Najua tumejielimisha mengi na umetuhakikishia kwamba hakuna hatari nchini Kenya kwa sasa.
Asante. Hakuna hatari, Wakenya wajihisi wako salama na tuko macho 24/7.
Kwa sasa hivi. Naam. Naam, shukran sana.
Asante.
Anasema shukran za dhati pia kwako wewe kwa kuchangia mtazamaji, kwa sababu hivyo ndivyo unafanikisha matangazo haya na hivyo ndivyo unasaidia pia katika sisi kuelimishana wakati ambapo tunaandaa vipindi kama hivi. Nimekuwa kwa Zubeida Koome, sina la ziada. Natumai umejifunza mengi. Ali Manzu kwa sasa anaingia studioni kukuletea taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema, kwa heri.